Tunaendelea na jukumu letu kama serikali ni kuhakikisha kwamba miradi ya uwekezaji kwenye taasisi mbalimbali za serikali inakwenda sawasawa. NSSF ni miongoni mwa taasisi za serikali, ni mfuko wa hifadhi ya jamii, na kama mnavyojua kwamba mfuko huu kwa kweli ni mfuko mkubwa, na kwa mujibu wa taratibu za kisera lakini pia za kisheria, ili mfuko uweze kufanya kazi yake sawasawa ni lazima utekeleze yale majukumu ya kimsingi kwa kuzingatia yote yanafanya kazi vizuri. Miradi ya nyumba za makazi katika mkoa wa Dar es Salaam ni jukumu moja, ni utekelezaji wa jukumu moja uliofanywa na mfuko wa NSSF. Tuna nyumba Mtoni Kijichi, tuna nyumba ziko Toangoma na tuna nyumba ziko hapa Dungu. Na kwa muda mrefu mmeona kwamba serikali imekuwa ikisimamia NSSF kuhakikisha uwekezaji huu uwe ni uwekezaji wenye tija. Sasa tumekuwa tukitoa maelekezo na maagizo mara kwa mara, na leo nimekuja kukagua kuona maendeleo ya miradi hii mitatu tumefikia hatua gani. Nimefurahi pale Mtoni Kijichi, ile azma ya serikali ya nyumba zilizoko Mtoni Kijichi ziko maeneo mawili. Eneo moja tumekubaliana hasa zitumike na wanafunzi wa vyuo vikuu kama hostel, na tumekwenda pale kukagua. Ilikuwa ni lazima tuboreshe miundombinu kama barabara, kuweka taa za umeme kusudi usiku kuwe na mwanga, lakini ilikuwa ni tuhakikishe kwamba NSSF wanajenga fence angalau kuwa na usalama kwa watoto wetu wanaolala kule. Hayo yote kwa kweli yameshafanyika, bado maeneo machache ya barabara yanatakiwa yafanyiwe marekebisho. Lakini kubwa jingine tumekubaliana kwa haraka sana tuone namna ambayo watasaidia kuwe na mtu atakayetoa huduma ya afya kwa maana ya zahanati ama kituo cha afya. Kwa hiyo sasa hiyo tutakubaliana tu kati ya NSSF na serikali tutumie utaratibu gani, lakini ni lazima tujenge kituo cha polisi, na nilikwenda kukagua kama tayari mpango huo uko umeshafanyiwa kazi. Nimefurahi kukuta kwamba kila jambo wamelifanyia utekelezaji kwa kiasi cha juu. Tunaendelea kuwahamasisha vyuo vikuu ambavyo viko Dar es Salaam waendelee kutumia ile huduma ya nyumba za Mtoni Kijichi ili watoto wetu wanaokuja kuanza na hasa mwaka wa kwanza wanaopata shida sana ya maeneo ya makazi na malazi kwenye vyuo vyetu vikuu vilivyoko hapa kwenye jiji la Dar es Salaam, eneo lile ni eneo salama sana kwa watoto wetu na hasa watoto wa kike. Lakini tumekwenda Toangoma, na pale Mtoni Kijichi tuna nyumba pia ambazo zimeanza kupangishwa na nyingine zimekwisha kununuliwa. Kwa kweli kama mlivyoona waandishi wa habari, tumekutana na wapangaji lakini na watu wengine ambao wamekwisha kununua zile nyumba. Eneo ni zuri na wanawaalika Watanzania, zile chache zilizobaki wasichelewe. Ni eneo zuri, huduma zimeendelea kuboreshwa na tunashukuru kwamba mfuko umeendelea kusimamia maagizo pia ya serikali na ya bodi. Nyumba zinaendelea kununuliwa na ukarabati wa dosari ndogo ndogo unaendelea kufanyika. Na pale Toangoma ni hivyo hivyo, lakini pia na hapa Dungu. Lakini kikubwa ambacho ninaendelea tu kusisitiza, NSSF wahakikishe kwamba wale wakandarasi ambao hawakuwa kwenye maeneo yao ya kazi wakutane nao na kumaliza tofauti ambazo labda zilikuwepo ama zipo, kusudi wakandarasi warudi kwenye miradi waikamilishe. Tungependa mwezi wa 12 mwaka 2022 hizi nyumba zote ziwe zimeshakamilika. Zile ambazo zitatumiwa kama hosteli kwa wanafunzi ziendelee kutumiwa kama hosteli, lakini zile ambazo Watanzania wanaweza kuuziwa waendelee kuzinunua. Zile ambazo wanaweza kupanga, kama mlivyoshuhudia, kuna maeneo ambayo wapangaji tayari wako kwenye nyumba zetu wanafurahia huduma ya hizi nyumba, ni bora za viwango vya juu. Kwa hiyo iendelee kuwa hivyo. Kwa hiyo yako maelekezo ambayo nadhani kwenye kikao cha ndani ningependa kupata taarifa za kina zaidi, lakini vile vile ningependa kutoa maelekezo ambayo tunadhani kama serikali tuwaachie wenzetu wa NSSF wayafanyie kazi. Lakini kiujumla maagizo ambayo tumekuwa tukiendelea kuyatoa, nafurahi kwamba wameendelea kuyafuatilia na kuyatekeleza. Kwa hiyo tunawahimiza wafanye hivyo. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba fedha za wanachama hazipotei, zinarudishwa. Sasa wakati wa ziara yangu leo nimekuta maombi maalum kutoka wapangaji wa Toangoma. Unapotoka kwenye site ya Mtoni Kijichi kuja Toangoma, ili ufikie Toangoma unazunguka sana. Lakini tumesema pale Mtoni Kijichi tunataka kuweka huduma kubwa kama huduma ya afya, polisi na huduma nyingine. Tutakuwa na ujenzi wa maduka, viwanja vya michezo na vitu vya namna hiyo. Sasa kutoka site ya Toangoma kuja Mtoni Kijichi, Kama kungeweza kutengenezwa barabara ambayo ni ya muunganiko kutoka ile site ya Toangoma kuja Mtoni Kijichi, ni mahali nadhani pana kama mita kama 200 tu hivi ukikadiria kwa haraka haraka, ingeweza kuwa ni msaada mkubwa. Kwanza ingeongeza thamani ya yale makazi ya Toangoma, lakini vile vile wale wananchi wa Tanzania wenzetu ambao wanaishi pale Toangoma wangeweza kupata fursa ya kufikia maeneo ya huduma za msingi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kwa kweli wameniomba sana sana nirudi ndani ya serikali na ikiwezekana kuwa na kikao cha pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na timu yake ya mkoa kuona ni namna gani labda tunaweza kushirikiana, na kwa sababu NSSF wao wanafanya hiyo biashara ya nyumba pale na tayari wameshaanza kupata wapangaji na kilio cha wapangaji wao ni hiyo barabara. Tunaweza tukafikiria kama tunaweza kufanya PPP, kwa maana sio hatuwezi kuita PPP, tukafanya kazi kwa pamoja kati ya NSSF labda na TARURA, ama tukaona wenzetu wa TARURA kama wanaweza kututengenezea mpango mkakati wa kuunganisha hizo site mbili, kuchonga barabara kutoka Kijichi kuja pale Toangoma, eneo ambalo ni fupi sana. Wakazi wa pale wanalalamika sana, barabara ambayo wanaitumia kufika pale si njema, sio nzuri, na mimi nimepita leo kwa kweli na mashimo, sio barabara rafiki. Kwa hiyo tunadhani ni jambo la msingi, ukiacha mbali yale mengine ya kawaida ambayo yako ndani ya uwezo wa NSSF kuweka wigo, kuzunguka maeneo haya, kama wameshafanikiwa kujenga uzio kwenye site ya Mtoni Kijichi, kwa hiyo wana uwezo wa kujenga hata kwenye site hizi nyingine, kwa kuanzia hata uzio tu wa na fence ya waya inawezekana, ili kuongeza usalama.
Furahisha sana katika ziara hii ni kwamba tumeona wote kwamba kuna wapangaji wengi na wanafurahia maisha katika nyumba hizi ambazo NSSF ilijenga, lakini pia hata kwa nyumba zile ambazo zilikuwa hazijakamilika, basi wakandarasi wengi wamekwisha rudi site na wanafanya kazi. Kama ambavyo mnajua, kuna wakati huko nyuma mradi huu ulisimama kwa muda mrefu, lakini tumefika mahali sasa tumekubaliana wakandarasi wengi ambapo wengi wako site na wachache ambao hawako site, basi tunaongea nao na tuna hakika kwamba watarudi site mapema. Lengo kama ambavyo tulisema awali na Mheshimiwa Waziri amelidokeza kidogo hapa ni kuhakikisha kwamba inapokuja mwaka ujao Agosti, baadhi ya miradi itakuwa imekamilika kabisa, lakini mwisho kabisa mwezi Desemba mwaka ujao, yani 2022, basi tunatarajia kazi hii yote itakuwa imekamilika. Niseme tu kwamba naweza kusema kwa wastani mpaka sasa hivi ni asilimia kama 70 kwa miradi yote ambayo tumetembelea, 70 ya kazi imekamilika, na iliyobaki basi ni hii ambayo sasa wakandarasi kwa mara nyingine tena wako site na waendelea na kazi. Tumeona mambo kadhaa katika ziara yetu. Moja ni kwamba tunahitaji bado kufanya maboresho, kwa mfano kwa upande wa barabara, Mheshimiwa Waziri amelizungumza kwa kirefu. Atatusaidia, lakini tutalitekeleza kwa maana ya kufanya yale ambayo ametuagiza. Lakini kuna vitu kama miundombinu kwa maana ya landscaping, kuweka sawa mazingira ya wapangaji wetu, masuala ya ulinzi, masuala ya taa usiku. Kuna baadhi ya watu katika maeneo, kwa mfano Kijichi, tumeona wana Toangoma kule wanafanya encroachment. Hao wote tutawadhibiti kwa kuweka uzio katika maeneo yale. Tunaweza kuanza kwa kuweka nyaya na kupanda miti, lakini baadaye kwa maana ya michongoma, lakini baadaye lengo ni kuweka ukuta ili hawa wapangaji wetu wawe protected.
Mheshimiwa Waziri, mimi ni Emmanuel Kefa, ni mwenyekiti wa eneo hili la NSSF Apartments za Toangoma. Mambo hapa ni mazuri, tunayo amani, nyumba ni nzuri, ziko katika hali ya utulivu, ila tatizo letu moja ambalo ni kubwa kabisa ambalo tungependa kuleta ombi letu kwako, maadamu leo umetutembelea, tungeomba kuhusiana na barabara ambayo ingeweza kutuunganisha katika hizi blocks za NSSF Toangoma kuingia pale NSSF Mtoni Kijichi. Tutapounganishwa hapo, hata value ya hizi investment kutokana na barabara kuwepo itakuwa kubwa na itakuwa ni mahali ambapo mtatusaidia sana katika hilo eneo. Kwa hilo ndio ombi letu kubwa, tungeomba mtusaidie kuweza kutuunganisha na barabara angalau tuweze kufika upande wa Mtoni Kijichi.